Wao Wajaluo wakikuja kupiga hapa kifua, watu wengine tumeenda kugundua hata 2022 kupiga kura, watu wengine kura zao ziko zililala hapa na wanakudanganya tu, watapigia William Samoei Ruto kama baba yao ndo alisimama na kumpigia, na sasa William Samoei Ruto atampigia jirani.
Hata idea jirani.
Na William Samoei Ruto sasa mwenye anaimba wimbo wake, nawaambia kila siku, ni mtu mwenye hana kichwa, ni mwenye hajaenda shule, ni mtu mwenye anakaa kama Joho mwenye hajaenda shule, ni mwenye anaimba mambo ya William Samoei Ruto. Joho ni mtu hajaenda shule, hata mimi nimemshinda. Joho hata hawezi soma jina yake Joho, lazima aende akopi mahali aandike. Joho ni mtu huyu, Joho huyu. Joho wakati alikuwa William Samoei Ruto amewafinya hapa, alikuwa anasema mimi hata siwezi kusalamia huyo mtu, mimi simuogopi, mimi ndio mnoma.
Mkono safi sai.
Sasa hiyo mkono safi, mimi nikiamua nimeamua.
Alikuwa anaongea kikosi. Jamani, mimi siwezi kumsalimia yeye.
Sasa amue, mimi siwezi lamba matako William Samoei Ruto.
Sai anafanya nini?
Sasa nalamba. Mwenye analamba matako William Samoei Ruto wa juu wa kwanza ni Joho, kwa sababu anajua Joho asipolamba matako William Samoei Ruto, zile madawa zake zote William Samoei Ruto atamtoa kwa hiyo biashara. Hiyo wash wash anafanyanga Joho, Ruto atamtoa, ndio kwa sababu lazima amlambe. Anamuuliza mdosi, nitakulamba saa ngapi? Anamwambia tulia. Mimi nataka kuambia Joho, sisi hatukuogopi. Wakati watu walikuwa wanaenda maandamano,
Hatukuna wo.
sisi tulikuwa hapa, wenye mnatudharau hapa, sisi tulikuwa tunaenda maandamano. Wakina Joho walikuwa wameenda kukula pesa ya Raila na wanawake huko sijui Dubai, sijui UK.
Hatukuna huo Joho.
Saa hii wameingia kwa serikali, saa hii wanaona watu wa Jacaranda si watu. Mimi nataka nikuambie Joho, sisi wenye unatuona hapa, sisi ni wanaume tunakushinda. Sisi tulikuwa tunaenda maandamano kila siku. Wewe ulikuwa unaenda maandamano gani? Joho kita anajua mimi Joho ananishinda, mimi ndevu niko nayo. Joho ananishinda, tuna pesa na kutongoza wanawake wale wenye wana sasa nikuulize, ule sijui anaitwa nani?
Mimi naenda ushago.
Ule alikuwa anafanya sijui
Mimi naenda
Jasuba,
Citizen.
ushago.
Jasuba, Jasuba.
Alikuwa Citizen anaitwa nani? Ule mwenye alinunulia VJ akamnyang'anya.
Betikialo.
Alikuwa anaitwa nani? Betty Kyallo.
Betikialo. Betikialo.
Joho alitongoza Betty Kyallo akamnunulia gari. Sasa alikuja akamnyang'anya. Kwa sababu Joho alikuwa kazi ya kitanda imemshinda. Akaenda akasaidiwa tena mtu mwingine akamnyang'anya gari. Sasa Joho ni mtu mwingine ataambia Joho ni bwege, ni mwanaume suruali tupu.
Bwege.
Mimi nataka niambie Sifuna, Sifuna wewe ndio mwanaume umeongea
Bwege.
Sifuna.
ukweli, kwa sababu Sifuna alikuwa anaenda maandamano.
Muluya.
Sifuna babu ndio anafaa aongelee mambo ya ODM.
Bas.
Sasa Joho anaongea kama nani?
Bas. Hapo kwa babu.
Mtu kama nani?
Rudia kwa babu.
Mtu kama ule mwingine alitoka sijui wapi.
Ati unasema what?
Huyu Junet. Junet anaweza ongea mambo ya ODM kama nani?
Unasema ma what?
Junet yeye alibeba pesa ya Raila akaenda kula na wanawake.
Ati mimi msalaba, mimi msalaba.
Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Ati mambo ya siasa naweza ongea.
Watu wenye wanavyoongea mambo saa hii
Kwenda huko.
Anasema ma what?
ni watu wenye walikuwa wanaenda maandamano. Mimi nataka
Sibodo yeye.
Anasema ma what?
nikuambie Joho, sisi hatukuogopi.
Ni mawich.
Kama unataka enda huko usaidie vijana wako wenye wanakula dawa za
Anaongelea mawich.
Joho, nataka madini.
kulevya, wawezi fanya kazi, wamekunywa dawa 24 hours.
Anaongelea mawich.
Hata akiona mwanamke anaona kama ndugu yake.
Anaongelea mawich.
Nyamazeni bwana.
Wewe peleka kuma huko.
Mimi nataka niambie Joho, sisi hapa Nairobi hatukuliwangi matako kama watu wa nini wa Mombasa.
Ndugu, mimi sijaongea mbaya Jo.
Watu wa Mombasa wanakula matako na wanaume.
Ai ai. Mawotu zege.
Wewe kama unajua ni mwanaume, ule kijana alifirwa kwa matako, kwa nini ukwenda kumsaidia? Sasa wewe umeanza kulamba matamko ile na Samuel Ruto, ndio sasa wewe unakuja una threaten watu.
Mawot ni mawot. Ni mawot.
Bwana, sisi tunataka tukuambie hatukuogopi, enda Mombasa.
Ni mawich hizi.
Hata wewe si wa Mombasa. Na mimi nimekuja kugundua watu si wa Kenya ndio wanasumbua Kenya.
Ni mawich.
Joho si Mkenya, Junet si Mkenya, wanasumbua Kenya, ndio kwa sababu wanakuja kutuhangaisha hapa.
Ni mawich. Ni mawot.
Na Wakenya wenyewe wamenyamaza. Sisi tunataka tuwaambie Wakenya ndio wanafaa angalie swala ya Kenya, lakini mtu mwenye amekuja na yeye anaongea nini kama nini?
Azege atumunawo. Azege atumunawo.
Mimi nataka niambie vijana 2027 tusiangalie Wakikuyu, tutuangalie Wajaluo.
Eh. Eh. Eh.
Wao Wakikuyu mwenye mnadharau, si mnaishi kwa manyumba zao, mnaishi kwa nyumba za kina Joho, mnaishi kwa nyumba, Ruto ako na nyumba hapa Nairobi.
Eh. Wazege ni mawot. Ni mawot. Hakuna. Eh, wazege.
Mnapataka gari za Wakikuyu. Wakikuyu ndio wako na manyumba. Kikuyu anaweza kuitia kazi, Mkale anaweza kuitia kazi.
Eh.
Mkale ako na roho chafu kama Ruto mwenyewe.
Tabuliza Joho ni mawot. Ni mawot.
Alafu mnakuja mnatuambia hapa.
Eh.
Mimi nataka niwaambie 2027 William Samoei anaenda nyumbani mapema.
Eh.
Na kama wewe bado unaimba William Samoei Ruto hapa, wewe ni mtu mjinga.
Eh.
Wewe huna akili, hukuenda shule, ufai ukae hapa Kenya.
Anazega. Bana zega.
William Samoei Ruto aende nyumbani na timu yake.
Antirada wewe.
Asanteni.
Mwambie hao ni antirada.
Asanteni sana. Kesho tena itakuwa siku.